Ni ule wasaa wa kutazama, kusikiliza, kujifunza meza ya sifa. Hakika kila siku nakwambia Bwana anaketi mahala penye sifa. Amesema tukikusanyika wawili watatu kwa jina lake anakuwa katikati yetu. Na leo nimekuja jamani kwa mrembo. You look so beautiful.
Thank you.
Nimekuja kwa mrembo, kwa mama, kwa mtumishi wa Bwana.
Amina.
Natamani tujitambulishe mwenyewe.
Mi naitwa Ndumbago Misayo au Thea, ni mama wa watoto wawili, lakini nimeokoka, nampenda Yesu. Mi ni mtumishi katika nyumba ya Bwana.
Hongera sana.
Asante.
Nimependa ngozi yako, nimekaa tena kuangalia. Unajua ukikuta leo mtu wa miaka mingi, mama bado ame maintain kuwa na rangi yake, lakini sisi sasa hapa watoto wa 2000 na rangi 7.
Eh, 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 eh. Kwa kweli ni neema ya Bwana kwa sababu mi sina makorokoro mengi. Niko hivyo ambavyo unaniona.
Wewe ni kioo cha jamii ambaye unavutia watu wengi sana.
Asante.
Natamani kusikia safari yako ya wokovu. Nini kilikufanya kuacha uliyofanya yote nyuma ukaingia kwenye safari ya wokovu?
Ya kwanza, cha kwanza mi nilipelekwa kwenye wokovu na mama mmoja, alikuwa mama mkwe wangu anaitwa Bimpela.
Ngoja kwanza. Alelelelele. Mama mkwe.
Anaitwa Bimpela. Nilienda kwenye mahubiri pale kwa Mwakasege zamani sana. Nilipofika pale nikaokoka. Yule mama alikuwa yuko so excited, yani akaniambia wewe na sauti yako ukimtumikia Mungu, yani alitoa unabii wake. Lakini baada ya pale nikamwambia mimi nimejisikia tu kwenda pale, kwa hiyo mi siwezi kuacha kwenda club on that time, yani club ndo zimenoga.
Okay.
Kwa hiyo nilivyookoka pale nikaachana na hivyo biashara, nikaendelea na maisha yangu.
Okay.
Ya,
Unajua kuokoka ni kiu ya ndani.
ya ni kweli.
Kiu gani ulipata? Kwa sababu unajua mtu anaweza akakwambia tukaokoke, lakini kuna ile kiu ya ndani. Kitu gani kilikufanya ukasema hapana, nataka kuokoka?
Honest siwezi kukumbuka kwamba ni nini kilinipeleka, kwa sababu nilisikia yale mahubiri yule baba alihubiri, yani nilikuwa nasikia kitu ndani kabisa, na nadhani unamjua Mwakasege.
Yes.
Mimi hata kwenye semina zake akianza, mimi ni shabiki yake namba moja, na kaaga hapa kwenye TV nasikiliza, yani mpaka leo. Yani nikiona sijui yuko Mwanza, sijui yuko wapi, yani mimi naangaliaga hapa kwenye TV, lazima nimwangalie YouTube, lazima nimwangalie. Kwa hiyo nilijikuta tu from nowhere niko mbele. Baadaye ninajiuliza wakati amesema watu waje waokoke, yani nisikia kama kitu kimenisukuma. Kwa hiyo hata ukiniambia ni nini kilinipeleka siwezi kujua, lakini yule mama aliniambia kwamba yeye amepanda, lakini Bwana mwenyewe ndo atamwagilizia. Kwa hiyo tulishia pale.
Okay, wakati ndo unaenda kuokoka, unajua zile wiki za mwanzo mwanzo zile, ulikuwa unatamani vitu gani kutoka kwenye maisha yako ya nyuma?
Yaani unajua nilivyookoka pale ilikuwa ni siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo ikaishia pale pale.
Okay.
Nikaendelea na maisha yangu, nikaendelea na vibidi vyangu, nikaendelea na club zangu, nikaendelea na maisha yangu. Yeah. Yaani nilienda tu pale mbele afu nikasema mimi sijaokoka. Hata sijui kilichonipeleka ni nini. Akaniambia kuna kitu Mungu amepanda. Yule baba amepanda, lakini Mungu mwenyewe atamwagilizia. Kwa hiyo wala la baadaye safari yangu ilivyokuja, sijui ni nini, kuna huyu mama anaitwa Fifi, ni marehemu. Nilimkuta mimi hapo maisha yamenipiga vibaya mno, yani unajua vibaya mno. Afu mtoto wangu wa kwanza mkubwa kabisa alikuwa anaumwa, kwa hiyo na nimechoka, yani nimechoka, yani unajua kuchoka, yani kila kitu kwangu hakipo. Nilikuwa nimepanga nyumba nzima, nikatoka kwenye ile nyumba, yani kazi hazipo, nikarudi kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo wakati yule dada nimepanga, huyo dada Fifi nikawa nimepanga naye, lakini the way nilivyokuwa kwamba ananiona nimechoka, lakini na ustaa sasa ananiogopa kuniambia habari za Yesu. Kwa hiyo alikuwa na duka maeneo ya MK. Nimeenda pale dukani kwake nikamkuta mama mmoja anamhubiria, anamwambia Yesu anaweza.
Okay.
Nenda kwa Yesu ndo kila kitu. Si, yani alimhubiria yule mama. Alivyomaliza kumhubiria yule mama akamwambia acha nikajifikirie, lakini nikamwambia mi niko hapa. Akaniambia uko serious? Nikamwambia yeye. Lakini kwa bahati mbaya na yeye huyo Aunty Fifi ni marehemu saizi, na yeye alikuwa Ndo ameokoka tu mchanga, yani ule wokovu kichaa, yani kila mtu ukikutana naye Bwana akikutendea hata kuna vitu vijui unashuhudia tu.
Mm. Mm.
Hey, Yesu hivi hivi hivi. Kwa hiyo hata kuniongoza sala ya toba hakuweza. Akamuita mdada mwingine anaitwa Christina. Kwa hiyo Christina ndo akaniwekea mikono akaniambia piga magoti. Haya, omba hapa nani, fatisha Bwana Yesu lelele. Akaniongoza ile sala ya toba. So kuanzia ilikuwa ni mwezi wa 8 nakumbuka.
Mm.
Na walikuwa nasali kwa Mwingila. Kwa hiyo ndo nikaanza kusali pale.
Okay.
Ilikuwa sio rahisi kama unavyofikiria. Palikuwa parefu.
Yeah.
Ya, hivyo ndo safari yangu ya wokovu ilianzia hapo.
Hongera sana.
Asante sana.
Sasa kutoka ulishaenda kanisani ukafanya sala ya toba, lakini bado ukafikiri wewe mbona tu nimeokoka naendelea na maisha yangu, mpaka kuja kusimama ukasema sasa nahitaji kuishi maisha ya Kristo. Ilikuchukua muda gani?
Ni miaka mingi sana. Unajua ni miaka mingi sana. Yaani hata huyu Mwakasege nakumbuka ilikuwa zamani sana.
Mhm.
Na kwa Mwakasege ndio maana nakwambia kulikuwa na mguso wa tofauti sana.
Mhm.
Lakini kwa ule dada ambapo alikuwa Aunty Fifi alivyokuwa anamhubiria ule mama, nikasema hebu acha nijaribu nione labda huku mambo yanaweza yakaenda. So baada ya mimi kuongozwa sala ya toba, niliokoka 2008, ulikuwa mwezi wa 4, na sijawahi kusahau kwa sababu nilikuwa na struggle hadi hela ya chakula sipati.
Mm.
Mtu ambaye nilikuwa nachezea hela kila siku, mtu ambaye nilikuwa na kila kitu, yani watu wananijua enzi hizo ilikuwa enzi hizo.
Mm.
Kwa hiyo mdada wa mjini, mara yuko Arusha, yuko Nairobi, yuko wapi, yani ni kila siku nilikuwa na luka.
Dada wa mjini.
Kwa hiyo baada ya kuokoka pale nikakutana na mtu mmoja anaitwa Dina Nyoni.
Mhm.
Kwa hiyo huyo Dina kiukweli amenipruni vya kutosha. Hata nilikuwa nikianguka. Unajua safari ya wokovu sio rahisi kama watu wanavyofikiria.
Mhm.
Kuna mabonde, kuna milima, kuna manini.
Ndio.
Kwa hiyo hata nikianguka yule mama ana kitu cha tofauti sana. Alikuwa akinikumbatia tu ananiambia hata Yesu alianguka.
Okay.
Unajua wewe mwenyewe kabisa unaona hapa mimi nimeanguka na nina dhambi na nina nini, lakini yeye anakukumbatia. Anakuambia Mungu atakupa nafasi nyingine. Kwa hiyo kutoka 2008 mpaka 2015.
Mhm.
2015 mimi mwenyewe ndo nilisema mbona nimeokoka muda mrefu na mbona sioni chochote kikitokea?
Mhm.
Mbona bado na struggle? Nadhani wokovu wangu mpya kabisa baada ya kutulia sasa 2018 ndo nilianza kumuona Bwana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna miaka karibia 8 pale nilikuwa napitia tu nadhani kwenye kukulia wokovu, kwenye kukulia wokovu hivyo, na nilikuwa nimeokoka lakini bado nilikuwa napiga bia zangu vizuri kabisa. Nilikuwa bado na moja ya moto ya yani nilikuwa napiga, yani hata uniambii kitu naambia kwenye Biblia kwenye imeandikwa kwa digestion ya tumbo, kwa hiyo usiniambie chochote.
Moja baridi, moja moto.
Kwa hiyo nilikuwa napiga na vitu vingine mimi naenda, mtu akiniambia afu kwa kitu sijui niseme ni kizuri sijui ni kibaya, kwamba nilivyookoka tu kwamba watu wengi walikuwa wananiita mama mchungaji, eti kwani nikinywa ni dhambi?
Mm.
Yaani ananiuliza mimi mwenyewe nimelewa.
Mhm.
Naambia piga, kwa sababu mimi mwenyewe nimepiga.
Mhm.
Unawezaje kumuonya mwenzio wakati wewe mwenyewe uko mle mle?
Mhm.
Kwa hiyo nilikaa tu siku moja nikaanza kujitafakari, nakumbuka ilikuwa 2015. Nikaambia Mungu, kuna nini kwangu? Hebu nataka Mungu niseme na wewe. Kwanza hata namna ya jinsi nilivyokuwa naomba, maombi yangu mengi niseme yalikuwa kama ni ushirikina, na ndo maombi mengi ya Wakristo.
Kivipi?
Maombi yetu mengi ni vita.
Yes.
Ninakanyaga, ninapiga wachawi wanaotembea, nikiona mjusi, oh, watakuwa wametumwa. Yaani kila kitu kinachopita kwenye maisha yangu, I believe kuna mtu kanitegea.
Mhm.
Ile Zaburi ya 33 ile Bwana teta na wanaoteta nasi, pigana na wanaopigana, nimeipiga sana na nimefunga sana na sikuona chochote.
Mhm.
Kwa hiyo siku nilipobadilisha habari za ushirikina na nikaanza kusoma Biblia, nikaanza kuona kumbe mapigo mengine sio ya adui. Mfano kama Yona, Yona alipigwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Mungu mwenyewe aliachilia mapigo mpaka akamezwa kwenye tumbo lile la samaki. Hakuwa adui, alikuwa ni Bwana mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kukaa sasa kuanza kusoma Biblia, unajua kuna wokovu wa aina wengi, kuna wafuasi wa Yesu na kuna mashabiki wa Yesu.
Ndio.
Sasa
Kuna wafuasi wa Yesu na mashabiki wa Yesu. Hawa watu wanaweza kuwa tunawatambuaje?
kuna mfuasi.
Mhm.
Unaposema unamfuata mtu, it means unafuata kila alichokuwa nacho.
Mhm. Huyo ni mfuasi wa Yesu.
Mfuasi.
Ndio.
Kuna mashabiki wanakushangilia tu, lakini unapofika kuna mahali hawakushabikii tena.
Mhm.
Kuna watu walikuwa na Yesu Wanamshabikia. Lakini alivyotundikwa pale msalabani, walibaki wale wafuasi wake, wale waliong'ang'ana naye mwanzo mpaka mwisho walikuwa naye. Sasa utajua kuna mtu anasema haleluya haleluya, lakini ni rahisi kusema yule mchawi, ni rahisi kumchukia mtu, ni rahisi kumlani mtu, ni rahisi kusema mpaka unasema, huyu ni mwokovu kweli. Yesu amesema usilani ili usije ukalaniwa.
Ndio.
Unachomfanyia mwenzio na wewe kitakuja. Sasa lakini ukimwangalia huyu mtu anamkiri Yesu mdomoni, lakini Yesu akai ndani yake. Huyu tunasema ni shabiki wa Yesu, lakini mfuasi wa Yesu anafuata matendo ya Yesu mwenyewe.
Ndio.
Ukimwangalia Petro, yule hakuwa shabiki, alikuwa mfuasi. Hata alivyomkana Yesu, wasema hey, mbona hata kutembea anatembea kama yeye? Mbona hata kuzungumza anazungumza kama yeye? Unaweza ukataka kujichomoa kwa Yesu, lakini namna Yesu anavyokaa ndani yako hauwezi kuchomoka.
Ndio.
Watu watakasema yule mchungaji.
Ndio.
Hata ukijificha kwenye kibanza hiki, watu watasema yule ni mchungaji. Huyo ndo tunamtaka mfuasi wa Yesu ambaye anakumbatia kondoo wake, ambaye anasamea, anaachiria. Huyo ndo tutasema mfuasi wa Yesu.
Safari yako ya wokovu, Mungu amekutendea vitu vingi sana.
Sana.
Lakini ni kipi Yesu amekutendea unasema hakika hii ni alama kubwa sana kwenye maisha yangu ya wokovu?
Cha kwanza hiyo wokovu ndo kitu kikubwa kuliko vitu vyote.
Yes.
Yaani kuokoka, kumjua Mungu ndo jambo kubwa kuliko yote. Biblia inatuambia wana amani tele waipendao sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza.
Ndio.
Mimi nilivyookoka, mimi nilikuwa napigana sana. Mimi nilikuwa na kisasi.
Ngoja kwanza. Yaani kupigana na watu kimwili, tukajua kiroho.
Ngumi. Kimwili. Hapana, kimwili. Yaani sasa ngumi si zinaanzia rohoni, hazianzii mwilini.
Okay.
Kwa hiyo timizi ni nani alikuwa anakaa kwangu ambaye anapenda kupigana? Vitu vyote vinavyotokea mwilini vitatokea rohoni.
Kwa kichokozo hata kidogo.
Nilikuwa naruka sarakasi vibaya sana.
Jamani.
Lakini toka nimemjua Mungu, mtu anaweza akafanya hapo, watu wakasema, kweli Salome amekuwa. Yaani wao wenyewe wana appreciate kusema kwamba pale kuna mabadiliko, sio mimi nimesema.
Ulishawahi kumpiga mtu mpaka mtaa kwa kusanyika hivi?
Mimi nishapiga sana. Mimi nimekulia Msufini. Wanaokaa Msufini ninavyozungumza hivi wanajua. Yaani nilikuwa napiga mpaka pale nyumbani kwetu mama yangu ni kesi sana. Shule nilizosoma wanajua. Mimi nimesoma Mapambano, shule ya msingi. Yaani wananijua. Yaani nilikuwa naruka, yaani ni kati ya wale watoto waliokuwa watukutu kupita kiasi.
Ulivyokuwa mkubwa hivi ushawahi kumdunda mtu?
Yaani mimi nimepigana mpaka mkubwa. Yaani nimepigana, yaani sijui nisemeje, sitaki kusema hichi kitu.
Jamani.
Nimepigana hadi shooting.
Yaani kwenye kushoot sinema ukamdunda mwenzako kwanza.
Kushoot mimi kwenye movie. Ya tumegombana na mtu tena sio msichana, mvulana. Tukapigana. Rei na Kanumba walibaki, hii tena ilikuwa Ramada. Kwa hiyo tumepigana po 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 po. Lakini baada ya kumjua Mungu,
Lakini ulimfuata ukamwomba msamaha.
hapana, sikuwahi kumuomba msamaha. Bahati mbaya huyo mtu amefariki.
Oh, pole.
Kwamba ilikuwa ni vile kiburi, mimi nimemuonyesha na mimi nimemuonyesha, ameongea shiti na mimi nimekuwa shiti.
Yeah.
Kwa hiyo bahati mbaya huyo mtu alifariki. Kwa hiyo kila jambo lina majira na nyakati wake. Kilichotokea kishatokea, kwa hiyo hivyo.
Mama midundo, sio kanidunda.
Watu washatoka sana siku hizi. Yaani tushatoka zamani sana huko.
Umepokea wokovu kutoka kwenye kuigiza sinema za wakati huo na sasa hivi unaigiza sinema na umeokoka. Ni kitu gani ambacho kimebadilika leo kinakutofautisha kwamba huyu ni Thea kabla ya wokovu kwenye movie, lakini huyu ni Thea baada ya wokovu kwenye movie?
Hapo ndo tunaposhindwa kutofautisha. Yaani nadhani Thea ni yule yule. Hauwezi kumtofautisha kwa sababu pale ninapoigiza sio mimi.
Okay.
Ni nasema kwamba yaani mfano mtu anaweza akanipa character ya kuwa mlokole kwamba ndo amenifikisha nyumbani. Lakini anaweza kunipa character ya mimi kuwa changudoa. Kwenye uchangudoa naelimisha nini? Kuna wamama eji yangu na ni machangudoa.
Inawezekana akawa sio yeye, lakini anauza wale watoto. Kwa hiyo siwezi kutofautiana na huyo mtu, lazima nivae ile character kwa sababu kuna message napeleka kwenye jamii. Kwa hiyo mimi huwezi kunitofautisha kwamba kwa sababu na kile kipaji na Mungu amenipa kwamba utaona tu yule dada ni mwigizaji. Kwa hiyo utanitofautisha kwenye uigizaji na kwenye maisha yangu ya kawaida. Lakini ukinipeleka kwenye uigizaji Thea wa 2001 na 98 na sasa hivi ni yule yule kwenye kuact.
Kwa sasa hivi mathalan ukapewa scene labda uwekte kama mshangazi analea kijana ama wale changudoa barabarani, then uvae vile vile wanakuvaa.
Navaa kwa sababu ni kazi yangu.
Okay. Mhm.
Yeah, yani kuna watu unajua hiki ni kipaji ambacho nimepewa na Mungu. Sikuamka mimi siku moja nikasema nataka kuwa mwalimu, hata sijawahi kuishi.
Mhm.
Lakini kwenye kuigiza, mimi nimeingia kwenye kuigiza, ni mimi mwenyewe niliomba kwamba nikiona watu wanaigiza kwenye TV nasema yule hawezi. Ah, mimi pale ningecheza ningekuwa hivi. Yaani najua hadi kuboresha nafanya hivi.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyopewa ile wakasema ah, hii ni kiboko. Huyu mtoto amefanya, nilikuwa mtoto, wasema hapana, haiwezekani. Hebu fanya tena, wakasema huyu huyu. Sasa wakasema shida, huyu hapa anatakiwa awe mkubwa, wewe ni mdogo, tunakufanyaje?
Mhm.
Mimi ndo nikaanza kupata na ile maarifa ya kuambia nivalisheni kilemba ili niwe mtu mzima, nifanyeni hivi hivi.
Mhm.
Kwa hiyo kile ni kipaji pale napeleka message kwenye jamii kuwa kuna watu wana namna hiyo. Kwa hiyo nikileta ulokole kwenye uigizaji timizi nitakuwa nimepeleka karakta nyingine.
Okay.
Ya, lazima uvae karakta ambayo wewe umepewa. Kama ni changudoa, kuwa hivyo. Kama ni mama, sijui unauza unga, unafanya nini, unafanya nini, kuwa kwenye hiyo karakta. Halafu nikitoka kwenye ile karakta, nabaki kwenye nafasi yangu na maisha yangu.
Sasa kama mtu ndo umemuinspire safari yako ya wokovu, halafu anakutana na movie pale and umevaa uhusika labda changudoa, nguo na kila kitu, unasema jamani huyu madam naye si mimi tu anani-inspire huko nikiingia kwenye page yake jamani.
Kwani hiyo movie nasema nini? Unajua tunaangaliaga movie na mwanzo, kati na mwisho. Lazima kila movie na kila character unayopewa inakuwa na message kwenye jamii, inakuwa na funzo.
Okay. Mhm. Ndio.
Tunasemaga theme yake ni nini.
Mhm.
Kwa hiyo hata TV station yenyewe haiwezi kuruhusu tu kwamba sinema ionekane kwamba inafanyaje, inahamasisha labda ushoga, inahamasisha huo sijui uchangudoa, sijui nini. Hiyo kweli siwezi kucheza. Lakini kama mtu alikuwa ni changudoa au alikuwa anauza watoto, lakini baadaye akapata wokovu, akapata kuna message inafanya, akakamatwa, akawekwa ndani, akafanya hivi, wakakataza hivyo vitu.
Mhm. Ndio.
Mimi ndo nilikuwa napeleka ile message kwamba mtu ajue okay, nikiwa hivi maisha yake yatakuwa haya, yatakuwa. Hatuigizi tu kwamba kuigiza vile wasanii wanavyofanya ndio wanapeleka message kuelimisha katika jamii. Ndio maana nasema msanii ni kioo. Kwa nini ni kioo? Ile message inayopelekwa anatufundisha nini? Ndio maana tunasikia BASATA wamemkamata mtu fulani kwa sababu hivi na hivi, timizi amevuka mipaka ya kile kitu ambacho alitakiwa kufanya nini, kukideliver katika jamii.
Mhm. Kuna njozi unaiota wewe na Madam Irene Uwoya siku moja katika safari hii ya wokovu, labda kufanya jambo?
Sijawahi kuwaza, labda litokee tu.
Mhm.
Yeah. Kweli sijawahi kufikiria wala sijawahi kuwaza kwamba ikitokea itokee, kwa sababu ni mpendwa katika Bwana, tutafanya, kwa sababu kazi yetu sisi hapa ni kutimiza kusudi ambalo Mungu ametuitia duniani.
Mhm. Mhm.
Mimi ni nani kama Bwana amesema nikatae? Siwezi kukataa kwa sababu sina bifu naye, sina shida naye, na watu wakishamjua Mungu hatuwezi kuwa na mabifu. Mabifu yanatokea wapi? Shida zinatokea wapi? Kwa hiyo kama kuna mahali kunatakiwa kufanya kazi ya Bwana, tutaifanya.
Unafikiri kwenye jamii kuna kitu gani ambacho labda msanii akitoka kwenye maisha fulani akiingia kwenye wokovu watu wakawa hawaamini kwamba bwana wewe, hii itakuwa ni maigizo? Nafikiri shida iko wapi kwenye jamii?
Shida kubwa kwamba tumekalili na kwamba mfano mimi huwa naona watu hata Biblia imesema nabii akubariki kwao, kwamba mimi nimekuwa na wewe, nafanya vitu vyote na wewe, uchafu wangu wote unaojua, ghafla nakwambia nimeokoka, nimeacha hivyo vitu, kuniamini inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo sasa wanaona kwamba labda msanii, labda nitulie mfano, msanii anacheza pale stejini, anatupa nguo, anavua, leo hii tena anasema hawezi kuvua, tunasema Ni kweli. Lakini watu watakuwa na doubt kwa muda fulani, lakini ukikatika mwaka, mwaka wa pili, wa tatu, wasema kweli hapa kuna kitu kimetokea.
Ameamua.
Ya kwamba Biblia yenyewe inatuambia imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo matendo yako ndio yatakuaminisha watu kwamba wewe umebadilika. Lakini unasema nimeokoka, nimemkiri Bwana, mchana kutwa uko kwa Yesu, jioni uko kwa shetani, lazima utakutana nao tu, kwa sababu dunia ni hii. Hata nijifunike sijui nijivalishe majuba manini, yani nijifunikeje, wapo tu watakaonitambua, kwa sababu hata ukijifunika hivi mtu utasikia sasa, nimesikia sauti ya fulani. Kila mtu ana sauti yake, iko very unique. Kwa hata nikizungumza tu iko ndasema, ah, mbona nimesikia sauti ya Thea? Yeah. Kwa hiyo hata ukijifunika watu watasikia sauti yako. Wanasema nimekutana naye sehemu fulani, yule hana wokovu. Ndio maana hata unaona hawa pastors wetu wanasema, ah, yule namuonaga sehemu fulani. Kwa kuna sometimes anakuwa na cheating. Kwa hiyo mtu anasema, ah, yule hamna wokovu kwa sababu tunamuona mahali fulani.
Okay. Hongera kwa safari yako ya wokovu.
Asante.
Unajisikia ndani kumpa Bwana zawadi gani? Ya kuwa mama mtumishi, mama mchungaji ama ya kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Zawadi ambayo naifikiria ni kuutumikia wito wangu ambao yeye ameniitia, kwa sababu Biblia inatuambia ukimaliza kazi utavalishwa taji. Kwa hiyo I wish hilo taji na mimi nivalishwe katika utumishi alionitia, kwamba sitamani kuwa mwimbaji, natamani katika ule wito ambao amenitia. Manoa na mke wake wakamuuliza Bwana, huyu mtoto unayetupa ni nani? Kazi yake ni ipi? Mungu anipe neema ya kuijua wito wangu kwa ukamilifu ili niweze kuutumikia kwa uaminifu na kwa asilimia zile ambazo nimetakiwa kuzifanya hapa duniani.
Kwa mama mchungaji hutaki
Ah, no, mimi siwezi. Unajua changamoto iko hivi.
au ni mpaka usikie wito?
Naposema kwamba mimi niwe mama mchungaji, mchungaji uko wapi? Si mpaka uwe na baba mchungaji. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi ndio maana nasema nataka nikae kwenye wito wangu. Kwamba naweza nikasema mimi niwe mchungaji, lakini Bwana hajaniita katika uchungaji. Nataka kuwa mwimbaji, lakini Bwana hajaniita katika uchungaji. Nataka kuwa mhubiri, Bwana hajaniita katika uhubiri. Yamkini mimi Mungu kanifanya kuwa nguzo kanisani. Nikifika tu mimi ni mkusanyaji, mimi ni mbembelezaji, mimi ni mtunza kwaya. Kwa hiyo kama natakiwa kutunza kwaya katika kanisa, katika huduma ya Bwana nifanye.
Ndio.
Na hata kama sio kule, unajua watu tunaamini kitu kimoja cha ajabu sana. Tunaamini kumtumikia Mungu ni kuwa mchungaji, kuimba kwaya, kuwa mama mchungaji. Sio kweli. Hata mainjinia wanamtumikia Bwana katika uinjinia wao. Hata watu wanaotushuti sasa hivi wanamtumikia Mungu katika utumishi wao. Maana bila wao kuturekodi sisi tungeonekanaje? Hatuwezi. Kwa hiyo hata wao wametumika katika nafasi yao. Kwa hiyo mimi naitaka ile nafasi ambayo Mungu amenipa kuja kuishi hapa duniani. Sitaki kuishi kwa kupepesa pepesa, nimeambiwa nenda Ninawi, mimi naenda sehemu nyingine. Ah, nataka niende mahali ambapo Bwana anataka mimi niende.
Hapo umeniuliza kuwa mama mchungaji, sasa mchungaji yuko wapi? Kwani?
Asi lazima mume wako awe mchungaji ndio utaitwa mama mchungaji. Huwezi kuitwa tu mama mchungaji kama mume wako sio mchungaji.
Okay. Kwa hiyo
Sasa wa kwangu ana wito wa uchungaji au yeye ni mchungaji? Unajua ndio maana tunasema unapoita kitu lazima ujue. Siwezi kusema tu mimi ninataka kuwa mama mchungaji, nataka kuwa mama mchungaji. Wa kwangu ameitwa kwa wito wa uchungaji. Yaani tunachotakiwa hapa duniani tuliombe lile kusudi, yani ile talanta yangu, ule wito wangu mimi ni uishi. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.